Nafsi yangu usichoke, roho yangu umsifu Bwana, aliahidi hata tena, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi hata tena, tumainie Bwana. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi hata tena, tumainie. Ahadi zake ni za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, tumainie. Ahadi zake ni za milele, akiahidi si atatenda. Nafsi yangu, roho yangu, tumainie. Atagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku, usifadhaike, usina leo, tumainie. Atagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku, usifadhaike, usilale. Ningependelea nione mikono yako juu. Pandisha mikono juu tuwe pamoja. Kama mvua kanisa, kama mvua toka mbinguni. Wakati wa maabudu, Mungu peke yake anastahili kuketi kwenye kiti. Watoto wake tunapiga magoti, wengine tunalala chini, wengine tunasimama tunasema utukufu murudilie. Nitatimiza kanisa, nitati. Wakati wa maabudu usiangalie aseme kuna sauti ya yeye. Sauti yako ni ya maana kusikilika mbele ya Mungu. Kama roho wako na mimina ndani ya maabudu, wewe mwimbie Mungu tu. Jifungue ukimwambia Yesu anastahili. Imba tena kama mvua.
Mfu na neno lake. Ningelisi kila mweko na nguvu akitoka ungeweza kusimama kukiti. Nitatimiza mapenzi. Nitati. Kama uko na nguvu ya kusimama wala kupiga magoti, unaweza ifanya juu ya utukufu ya Bwana. Kama uko na nguvu ya kusimama, upandishe mikono juu zaidi, tumwabudu Bwana siku ya leo. Unajua leo ndio ya kwanza tunaanza maombi yetu, inabidi Bwana asikie maabudu yetu. Kama mvua tena, kama soka mbinguni na neno lake halitarudi bure, nitatimiza mapenzi ya Baba, nitatenda aliyeahidi Mungu wa Papa Jerome, yo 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 yo, Mungu wa FTC yo yo. Pandisha mikono yako juu, siona juu tena, kama mvua ishukavyo, kama Mungu ataonekana siku ya leo. Jinsi Mungu alianzisha na yeye pekee ndio atamaliza na atatimiza. Wakati Mungu aliongea juu ya maombi, anajua ni sababu gani watoto wake inabidi wafurahi. Nitatimiza Mungu wa Baba yo aliyeahidi Bwana, Bwana uleyo pesanga makasi, pesanga makoki bana mikanisa, pesanga asalela yo, oyebi motema yo, oyebi esika na suki yo wana ne pesanga yo, pesanga tia mwana vigelegele, tia makofi juu ya utukufu wa Yesu. Yesu,
Yo. Yesu, asante Bwana. Harete pore saire konti. Ndiyo Baba. Asante Yesu. Haleluya. Yesu. Haleluya. Yesu. Tuko hapa Bwana. Tembea Bwana. Onekana Bwana. Yes. Baba, katika uweza wa jina la Yesu Kristo, viumbe vyote vinakuabudu kwa jioni ya leo. Tunasema asante Bwana wa kanisa. Tuko hapa Bwana, tunanyenyekea, tunashuka, tunayavaa magunia, tunataka Baba uongee na kanisa, uongee na kila mtu binafsi hapa kwa hizi nyakati zote Bwana, takuwa tukivaa magunia hapa. Jina lako libarikiwe. Roho wako ashuke atendaye kazi ndani ya mioyo ya wateule, ndani ya mioyo ya watoto wako Bwana. Yo, nakuona huko hapa Bwana, naona utukufu wako tena Kristo, unatembea, unazunguka ndani ya mkutano Bwana. Asante Bwana wa mkutano. Tunaenda leta mnenaji, Wetu wa leo katika vichanga mikono yako, tunamwombea Bwana, umuvike utukufu mpya mpya mpya. Fungue masikio ya roho ya ndani Bwana, tusikie utasema nini na kanisa jioni ya leo. Utamtumia kama tu parapanda, utaongea ndani yake. Tunaharibu kila nguvu za giza, kila uchawi na ulozi, kila mapepo za kuzimu angani, tunazifungia huduma kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utawale mkutano wa jioni ya leo. Ninaomba, naamini ya kwamba utasikia na utatenda. Tushangilie sote utukufu wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tubaki kimya basi, tunataka kusikiliza introduction yetu ya leo, na pamoja na hayo, piga makofi makubwa kwa kumpokea tena mnenaji wetu wa leo. Karibu, karibu.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu wetu maana leo ni siku yetu mpya ambayo ni le premier ya mwezi huu wa Desemba ya 2025, na ile premier ni leo tu mpaka zero ile hatutaionaka tena milele.
Twebaza Katonda kubanga olunaku lwe lusooka tetuddamu okululaba olubeerera.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Ni kama vile date ya jana ambayo tulimaliza mwezi wa Novemba,
Kiringa bwe twamaze omwezi gwa Novemba.
Hatutaonaka Novemba mu maisha yetu yote mpaka jinsi dunia itaisha.
Tujjaddamu okulaba Novemba mu bulamu bwo.
Utaonaka Novemba ingine ambao wako wanaandika 2026, ama 2028, lakini Novemba ambayo kumwisho yake itakuwa 2025 hautaionaka milele.
Ngeri abagiwandiika oba 2028, Novemba esembayo ne 25 tojjaddamu giraba.
Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu ametupatia maombi hii ya siku 14,
Katonda tuwadde kusaba kw'ennaku zino 14,
na siku hizi hatukuzipata kwa kubahatisha,
tetwazitegese lwa
kama vile wengine wanaweza sema mwisho wa mwaka tutafunga siku, tufunge 3 jours, tufunge 10 jours.
Balala ne batula ne bagamba tusibe ennaku 3 oba wiiki.
Lakini siku hizi na kuhakikishia Roho wa Mungu akatuambia tukamate siku 14,
Naye ffe zino ennaku kakasa wa Katonda n'agamba tusibe ennaku 14,
tuvunje kalenda zote ambazo shetani alishakaweka kwenye maisha yetu.
Tumenye kalenda za Sitaani ateeka ku bulamu bwaffe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Yaani kuna kalenda ile ambayo Mungu alisemaka mwezi fulani na date fulani na saa fulani
Waliwo kalenda bagamba omwezi n'olunaku n'essaawa.
utakutana na mtu ambaye atakusaidia kimaisha.
Sikayo omuntu anaakuyamba mu bulamu.
Ona mfano ya karibu,
Kyakulabirako okumpi,
mfalme ule wa kwanza wa Israeli,
kabaka asooka wa Isirayiri,
Biblia inasema walipokuwa wakitoka kwa nabii Samueli,
bali bava wa nabbi Samwiri,
huyu Saulo,
ono Sawulo,
nabii Samueli akawaambia hivi, akawapatia kalenda ya mbinguni, akawaambia hivi, mtakapotoka hapa saa hizi mtapita kwenye kaburi ya Rasheli, na pale kwenye kaburi ya Rasheli mtakutana watu watatu, watawapatia mkate Na watawapatia na divai.
Samwiri n'amugamba bw'ati, n'abawa kalenda y'omu ggulu, n'abagamba bw'ati, bwe munaava wano ssaawa zino, munayita ku malaalo ga Rakeri, awo ku malaalo ga Rakeri mujja kusanga abantu basatu, bajja bawa Omugaati. Bajja kubawa ne divaayi.
Kalenda ya pili ikasema hivi, mtakapoendelea kule mbele, mtakutana watu wako wanaomba Mungu.
Kalenda ey'okubiri n'egamba bw'eti, bwe mugendayo maaso, Osanga abantu basinza Katonda.
Roho ya Mungu ya wale watu itaingia ndani yenu na mtaanza kutabiri.
Omwoyo gw'abo bantu gujayingira mu mmwe, then mujja kutandika kulagula.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Hapo hapo wakati walipotoka kwa nabii Samueli, maneno aliyowaambia, kalenda ya mbinguni, hawa watu wakayaona katika njia.
Bwe bava eri Nabbi Samwiri, ebigambo bye yabagamba mu kalenda y'omu ggulu, bantu nabiraba mu kkubo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu yeebazibwe.
Lakini wewe wanaweza kukuambia hivi,
Musobola okugamba bwe bati,
leo uko natoka mahali hapa, ukafika nyumbani, kuna mtu atakupatia sente.
ova wano leero, bw'otuuka waka, ojja kuwa money,
Inakia fika jioni uko nachunga kukupatia sente, hakuna.
n'otuuka kawungeezi nga ntomulaba,
Inafika saa 1 kukupatia sente, hakuna.
ssaawa emu nga ntaliiwo,
Na mnaingia na mnakucha na mnaendelea.
ne buziba ne bukya nga tewali gw'olabye.
Kosa
Naye ensobi
ni ya huyu alikuambia maneno ya fake, ama kosa
oyo yakusuubiza oba ensobi,
ama kosa ni yako wewe mwenyewe, ama hivi vitu vilisemeka viko wapi?
oba ensobi yo gwe weeka, oba bino bintu byayogeddwa biriwa?
Bwana tusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Na ndio maana unaangalia watu wengi wanataka kuitwa
Osanga bangi abayita bannabbi b'obulimba.
manabii za uongo. Ah, ule hakwake nabii ule.
Oli si nabbi.
Aliniambiaka anasema mwezi fulani kwa date fulani nitakutanana na kitu fulani, mbona sikukionaka?
Yandagira ebintu n'angamba omwezi n'olunaku nja kusinkana n'ekintu, naye nga saakiraba.
Bwana tusaidie sana.
Yesu atuyambe.
Lakini huyu mtu kimuuliza, aliona
Bw'obuuza on'omuntu, yakiraba,
na Mungu akamwambia hiki kenye unaona umwelezee, na anakueleza, lakini kile alichokiona na sauti ya Mungu iliyomwagiza akueleze wewe mwenye maneno ambayo waliambia yale maneno, hauone kitu,
n'agamba kino ky'olabye okibagambe. Kati n'atugamba, naye kiri kye yalaba n'eddoboozi lya Katonda ne limugamba kigambe, gwe nnyini bigambo, gwe baagamba ebigambo, gwe ntolaba ekintu,
hauone kitu.
gwe ntolaba.
Acha tusome kichwa ya neno yetu,
Katugende ku mutwe gw'ekigambo kyaffe.
iko katika Mwanzo sura 1
Tuli mu Lubereberye essula 1
26 28.
26, 28.
Tusome kitabu cha Mwanzo sura yake ile ya kwanza 26 mpaka 28.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe,
mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za baharini,
ndiyo, ndiyo, watawale. Rudilia pale,
watawale juu ya samaki za baharini
watawale kwa juu ya samaki za baharini
na juu ya ndege za hewa za juu, za juu ya watawale juu ya samaki za baharini na juu ya ndege za hewa
eh? Na ndiyo, na ndege zote za anga zote tuzitawale,
na juu ya ng'ombe
ng'ombe na mambuzi zote tutawale
na juu ya nchi nzima na juu ya kila kitambazi anayetambaa juu ya nchi.
kabisa, ndiyo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe,
Akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba mtu,
kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba.
ndiyo.
28 inasema hivi: Mungu akawabariki,
28. Mungu akatubariki,
Mungu akawaambia,
Mungu akatuambia hivi,
mzidi na kuongezeka na mjaze nchi na kuitiisha
tuzidi na tuongezeke na tujaze nchi na tuitiishe nchi
na mtawale juu ya samaki za bahari
na tutawale kila kitu,
na ndege za anga na kila kiumbe kinachotambaa nchini.
ndiyo, kila kiumbe kinachotambaa kwenye dunia hii tukitawale. Amen. Tukae.
Tutuule wansi.
Hii njo hasira kubwa ya maombi tuko nayo.
Buno bwe busungu bw'amaanyi y'essaala gye tulina.
Ukitaka kuisikia vizuri, uisikie vizuri mkiingereza, utaisikia tena, itaumiza roho.
Wagakwiriza bulungi, Mu Luzungu, Kijja kulumya omutima.
Ukitaka kuisikia tena, uisikie mkifaransa, itaumiza moyo wako,
Oyagala kuwulira bulungi, some mu Lufuransa, bijja lumya omutima gwo.
Kwa sababu Biblia ya Swahili ina maneno ambayo ilikusanya kusanya maneno, lakini zingine Biblia, hata ukisoma Biblia ya Kinyarwanda utasikia tafsiri vizuri neno hili.
Bayibuli y'Oluswayiri ye yakunganya ebigambo, naye Bayibuli endala, yosome Bayibuli y'Olunyarwanda, Babyogerako bulungi.
Bwana tusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Aseme pale kwa verse ya 26.